Watazamaji wetu, tunawakaribisha sana katika video ya leo. Tutakuwa tunafanya marudio ya Kiswahili ile karatasi ya tatu, na tunaangalia kile kitabu Tumbo Lisiloshiba, na tunaangalia hadithi ya masharti ya kisasa. Tunalo swali hapa ambalo linasoma kwa kutumia mifano mwafaka, jadili jinsi kinaya, mbinu ya kinaya ilivyotumika. Alama 20. Nitarudia swali. Kwa kutumia mifano mwafaka, jadili jinsi mbinu ya kinaya ilivyotumika. Alama 20. Swali hili ndilo tutakuwa tunalijibu katika video hii, na kama ni wakati wako wa kwanza kutazama video zetu, tunakuomba uchukue sekunde chache, sekunde 2 ama 3, ubonyeze alama ya subscribe hapo chini, alama ya kengele. Tutashukuru sana. Tunataka kuchukua nafasi hii kuwashukuru wasikilizaji wetu na watazamaji ambao ni ya kisasa. Na tulisema kwamba kinaya ni pale ambapo wahusika hufanya kinyume na ya hadhira, kinyume na matarajio ya wasikilizaji na watazamaji ama wasomaji. Na katika ile hadithi ya kuna mifano mingi sana. Kama kwa mfano utapata kwamba Dadi ambaye alikuja alikubali masharti ambayo hakuwa anaweza kuyatimiza. Kwa hivyo ile ni kinaya, kukubali tu masharti bila kujua uzito wake, na mwishowe alishindwa kuyatimiza. Kauli yetu ya amekataa wanaume wengi, alikuwa na wakataa wanaume wengi akiwemo Dadi wakati ali kumtafuta awe mpenzi wake, Kidawa alimkataa. Alimkataa, lakini mwishowe utapata huyu Kidawa alikuja akawa wapenzi. Kwa hivyo ni kinaya kwamba alikuwa amekataa na sasa amekubali. Katika kauli inayofuata ama kinaya kinachofuata ni kwamba Dadi amekataa kula chakula akipendacho. Ni kinaya. Kinaya kwamba mtu anakataa kula chakula kile anapenda sana. Ni kinaya. Katika kauli inayofuata ni kwamba Kidawa aliweza kumkubali Dadi baada ya kumkataa pale awali. Kwa sababu alikuwa amemkataa. Sasa kumkubali wakati huu ni kinaya. Na matarajio yetu, tungetarajia kwamba yule Kidawa angeshikilia msimamo wake, atafute mwanaume mwingine kwa sababu alikuwa amemkataa hapo awali. Katika kauli inayofuata ni kwamba utapata kwamba Dadi alikuwa anafanya kazi za nyumbani shingo upande. Alikuwa anazifanya japo shingo upande, hakuwa anataka, kwa sababu nini yale masharti vizuri kabla ya kumuoa Kidawa ama kabla ya kukubali waishi na Kidawa. Katika kauli inayofuata ni kwamba Dadi utapata kwamba anamtaka Kidawa aache ile kazi alikuwa anafanya. Licha ya kwamba Kidawa alikuwa anamsaidia katika mahitaji ya pale. Kwa hivyo ni kinaya. Katika hali ya kawaida tungetaka yule Dadi amuunge mkono katika ile kufanya ile kazi kwa sababu alikuwa anamsaidia pale katika jamii yake. Katika kauli inayofuata ni kwamba Dadi ni kinaya kwamba wakati ambapo Dadi alikuwa kumtafuta pale shuleni, hakumpata yule Kidawa akifanya mapenzi na mwalimu mkuu. Na kwa hivyo ni kinaya kwamba hakumpata akifanya vile alikuwa anatarajia kumpata akifanya. Ni kinaya kwa sababu alikuwa anatarajia kwamba akifika pale atampata yule Kidawa wakiwa wanafanya mapenzi na mwalimu mkuu pale ofisi. Kinaya kinachofuata ni kwamba ni pale ambapo Kidawa hataki buibui ambayo inamfunika vizuri. Kwa kawaida utapata kwamba mtu akivaa buibui inafaa ifike kule kule katika vidole vya miguu, iwe refu kabisa, lakini utapata kwamba huyu Kidawa hataki kuvaa ambayo ni ndefu, kwamba anataka kuvaa buibui lakini hataki ile ambayo inamfunika. Katika kauli inayofuata ni kwamba kuna Dadi kuonekana na watu badala ya walinzi. Kumbuka walinzi ndio walikuwa na jukumu la kuangalia wezi ama kama kuna mtu ambaye anaingia katika, badala ya walinzi kumuona. Wao ndio walikuwa na jukumu la kulinda shule, lakini utapata watu ndio walimuona, na kwa hivyo ni kinaya. Kinaya kwamba watu wa nje ama watu wengine isipokuwa walinzi ndio wanamuona Dadi akiwa anapanda juu ya ghorofa. Katika kauli inayofuata na ya mwisho ni kwamba Kidawa kumvalia mumewe huku huwa akiwapendeza wengine. Kwa hivyo kulikuwa na kinaya hapa kwa sababu Kidawa alikuwa anavaa vizuri kwa ajili ya mume wake ili apendeze katika macho ya mume wake ambaye ni Dadi. Lakini Dadi naye kwa upande mwingine alikuwa anafikiria Kidawa alikuwa anavaa ili aweze kuwapendeza wanaume wengine kule nje. Ni kinaya. Na iwapo kuna kauli ambayo hatujaweka hapa ambayo inaonyesha kinaya katika ile hadithi, tunakuuliza utuandikie hapo chini. Na wakati ambapo wanafunzi wengine ama wapenzi wa lugha ya Kiswahili watakapokuja katika chaneli hii kuangalia uchambuzi wa hiki kitabu ama hadithi ya masharti ya kisasa, watapata ile kauli yako na wataweza kufahamu vizuri na mtihani wa KCSE karatasi ya 3. Tumefika mwisho wa somo hili. Kama hujajisajili, tunakuuliza uchukue fursa hii sekunde chache, sekunde 2 ama 3, bonyeza subscribe, alama ya like na alama ya kengele hapo chini, na tutashukuru sana. Tunaendelea kutoa shukrani zetu kwa subscribers wetu ama wale wamejisajili, kwa sababu wanaendelea kutunga mkono katika kusaidia wanafunzi wetu kupita mtihani wa Kiswahili. Hadi wakati mwingine, kwa heri.